Enyi ndugu wapenzi watizamaji, leo nimerudi tena katika chaneli hizi tukufu za Kiislamu. Nataka kuongelea kwa kifupi aina ya sihri, uchawi ama hasadi pamoja na majini, lakini leo nitarakiz sana juu ya majini. Mara nyingi ukiwa unajihisi kujisikia dhiki, yani kujisikia dhiki, una fatish, yani tafrani, hujihisi raha, mara nyingine uhisi kuna kitu kama kimekaa hapa, unajihisi mwingi wa hasira, mara unaona kama upayuke au upige mayowe na makelele, pengine ukapata nafuu. Haya maradhi haya ya kujisikia yabisi ya namna hii, hiyo ndugu yangu sio maradhi ya hospitalini, hayo ni maradhi ya majini. Na maradhi haya mara nyingi huwakalia sana wanawake, na yakiwakalia wanaume ni hatari. Kuna mtu alinipigia simu akasema yeye anawaza hasira, anawaza kufanya tukio na anaweza akamkata mtu hata panga. Mara nyingi haya ni maradhi ya mashetani au majini. Lakini pia wasiwasi, kuwa na wasiwasi, mtu kuogopa watu, mtu kuogopa mwanga, mtu kupenda kukaa peke yake, mtu kukaa gizani. Lakini pia mtu hata akishika pahala anaona kama au mikono yake anaiona ina tofauti, nguo anavovaa anaona hazimkubali. Hii pia ni alama ya wasiwasi, ni alama pia vivyo hivyo ya maibilisi au mashetani. Lakini pia vile vile mtu kuugua kichwa kupitiliza, kichwa kinauma sana, kichwa hakisikii dawa, kichwa kikimuuma mtu mpaka anakaa chini. Hichi kichwa hiki hata akimeza panado, akimeza diklopa hakipoi. Mara nyingine kinauma upande, mara nyingine kinauma chote, na mara nyingine kinauma kinaleta meno. Kuna mashetani wanaumiza kichwa, ni shetani anako, na huyo akishakushika mara nyingine anakalia meno. Sasa haya meno yanakuuma sana bila msimu wa meno. Unang'oa jino la kwanza, anahamia jino la pili, unang'oa. Kwa hiyo watu wengi wenye mashetani washang'oa meno sana, meno yanawauma kweli kweli yakiandamana na sikio. Kwa hiyo mashetani pia vivyo hivyo wanatesa sana, wanasumbua sana. Kwa hiyo leo sioni ajabu kama nitatoa klipu fupi ya kuwaangamiza mashetani. Alimuradi kama sijafanya hivyo, basi naweza nikasoma aya chache tu kwa kuwatia adabu kwa njia moja ama nyingine, insha Allahu Taala. Lakini miongoni mwa dalili za mashetani kukojoa kitandani, na we ni mtu mzima, ushajukuu, ushaolewa, hii ni aibu mpaka huwezi kwenda ugenini kwa sababu utakojoa kitandani. Pia mashetani humsababisha mtu kuwa na hali hiyo. Lakini asilimia nyingi ya majini wakorofi ni kukuotesha ndoto za karaha. Ndoto zenyewe unaota unaingia kwenye choo, choo chenyewe kichafu kweli kweli, au ndoto za kutisha za kuona madudu, unararuliwa na simba ama manyoka. Hasa nyoka wanamleta kwa sababu nyoka anasisimua, yani unaogopa, unakutana umemmeza nyoka, unakutana nyoka anatoka sehemu zako za siri, na ukiamka unakuta kweli kuna athari fulani fulani, yani hujielewi elewi. Hizi ni dalili mbaya za majini wauaji, majini wenye kutisha, mpaka unaota unapaa kwenye jabali, unadondoka au unakimbizwa na maadui ya fudheni, unapaa baadaye wanakukosa. Hizi zote ni ndoto za mashetani na ndoto mbaya za kukuweka makaburini au kukuingiza kwenye msitu mzito ukatokewa na vitu vya kutisha, yani ile ndoto mpaka ukiamka umeota vipele vya baridi. Hizi zote ni adila za mashetani. Lakini pia miongoni mwa dalili za dhahiri za majini, kukenda miayo mara kwa mara. Pengine umepata stroke, ule mkono umefanyiwa mazoezi, sasa unauma ule mkono, kwa hiyo anakupigisha miayo mara kwa mara, afu kile kiungo kinauma, unateseka. Huyu pia ni shetani mwenye matatizo kama hayo. Lakini sambamba na hivyo, katika matatizo ya mashetani ni kheri kukukimbia, kheri kukukimbia. Unakuta mara nyingi sana kila ukiapply mchumba, kila ukifanya hivi hakuna lolote linalokuwa, au unaolewa unaachwa, au unaachaacha mara kwa mara. Hizi ni alama za mashetani. Lakini alama za mashetani, mwanamke kupoteza ladha ya tendo la jimai, mwanaume kuishiwa nguvu, na mwanaume kuogopa mpaka uchi au utupu wa mke wake. Yani mkewe akitaka kubadilisha nguo anamwambia naomba kwanza nitoke ndo ubadilishe nguo. Yani hawa mashetani wanasababisha watu kuwapa shida sana. Lakini kupooza bila sababu, mtu kakaa chini kapata stroko, ni alama ya mashetani. Lakini alama kubwa ya mashetani, kutibiwa maradhi yasiyoonekana hospitalini, mtu kukonda kama mgonjwa wa ukimwi, kama kuwa na kwashakoo, manjano zisizojulikana, pia hizi ni alama za mashetani. Lakini mashetani wakikuwekea uchawi wanakutia nuksi. Ukishakuwa na nuksi, uta apply pahala kazi, watu wote watapata, lakini wewe utakuwa umekosa. Kuna zile dalili 41 mara kwa mara nazitaja, lakini leo nimeendea dalili za tofauti kidogo. Lakini pia mtu kutamani kufa. Yaani kuna baadhi ya watu haoni tabu kujiua, kujidunga kisu, au anatamani kumuua mtoto wake alomzaa mwenyewe. Hii ni alama ya mashetani. Ina maana mashetani pia wana dalili ya kupandikiza ghadhabu, hasira bila sababu. Lakini katika alama za shetani pia vile vile macho kufa bila sababu. Yaani mtu ghafla haoni, kusikia vitu kama chupa ambavyo vinagonga kichwani mwake. Hii pia vile vile ni alama ya maibilisi, ni alama ya mashetani. Mashetani na binadamu wanahusudu. Mtu akikufanyia hasadi, unakuta ndo pale unakutwa na mambo makuu matatu. Hasadi ikisha kupata, kwanza uchumi wako unaharibika, kila kukicha unafirisika na huongezeki. Ukiomba kazi hupati. Lakini ukitenda jema kwa watu, utafikiri ni mtu ambaye uko na kinyaa mbele za watu. Watu hawaoni kheri zako na wanakukataa. Yaani unaona kwa mfano hivi mathalan, mpo hapa makameramani, kila mmoja ana kamera yake, lakini ukishapatwa na hasadi, ukiingia tu watu wote wanaona kishaingia, utafikiri kama kuna sadaka anapewa huyo mtu peke yake. Yani alimradi hukubaliki. Hii ni katika adilla za maibilisi, alama za majini. Alama za majini ni nyingi, kama utaamua kuzihesabu la tuhsuha, huwezi ukamaliza kuzihesabu. Angalia kidogo, naomba nikusomee aya aina tatu. Hizi aya aina tatu nataka nikuoneshe tu kiasi fulani. Hizi aya kazi yake ni kumfukuza jini kwa haraka, na hizi aya kazi yake ni kutapisha uchawi. Kwa hiyo hizi aya ni aya nzito sana, na hizi aya ndo zimenukuu mapambano ya Nabii Allahi Musa dhidi ya wachawi. Ni aya nzito, ni aya kubwa. Kama mnavyojua ndani ya Qur'ani kuna baadhi ya aya zimeshuka na majopo ya malaika, zimeshushwa mara na malaika 70,000, malaika 80,000, malaika 30, malaika 20. Yani hii Qur'ani ni nzito. Sasa miongoni mwa neno mazito kuna baadhi ya sura miongoni mwao nitaisoma hii, ilikuwepo kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, ilikuwa ishaandikwa. Kwa hiyo nikufyatue kidogo, wewe jini ambaye ngoja nikukalie vizuri. Zamani nilikuwa majini mnaosumbua watu, nilikuwa nikipambana na nyinyi kwa azmatillah, ukubwa wake Allah, kwa sababu yeye Allah ni akbar min kulli shay. Nikwambie jini ambaye umekaa katika kichwa cha mwanamke huyo, ambaye una rangi pengine nyeusi, ambaye unajinasibisha na majina ya Kiislamu, Maimuna, Ruhani, Ummi Subiani. Mara nyingi we Ummi Subiani, tabia zako ni kuharibu sana vizazi. Hutaki watu waenee, hasa mtu anapata bahati sana na watoto wa kiume. Iko siku, fattaqu yawman turjauna ila Allah. Ndugu yangu, umekalia kiti ambacho si haki wala si halali, na unadai unamsaidia, bali yeye Allah ameharamisha mahusiano ya binadamu na jini. Huyo ulomkalia hakupendi wala haenjoy kuwa katika mwili wake, anakuchukia. Kila siku unamwamrisha mambo hata hayafai. Tunakuomba leo uvae pete, mizigo unambebesha, leo uvae hirizi, leo utafute mkuki, kesho uta, kesho mashuka meupe. Wewe unachotaka unataka nini kwa binadamu? Allah anasema katika suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Hawakaumbwa majini na binadamu isipokuwa ni abudu. Wa sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alqur'ani, mush yasma'una alqur'ani, yastami'una kay istami'a jayidan kay tafahama jayida. Wako majini wamekuja kwa mtume hawakusikia Qur'ani, yastami'una, walisikiliza ili waelewe kisomo cha mtume. Falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundhirin, kisomo kilivyoisha wakaenda kufanya da'wa, wakaenda kuhubiri haki kwa ndugu zao, wasema ya qaumana ajibu da'i Allah au inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Majini wanasema muaminini Allah atakusameheni madhambi yenu, akuokoeni na adhabu ngumu. Majini waliokuwa wakiwika katika mgongo wa ardhi, waliokuwa makhudamu wa Nabii Allah Suleiman ibn Daudi ibn Aisha alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam, walikuwa na taa majini hawa na hawakukubali kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isome historia ya kina Samhaj, isome historia ya kina Kaini Misar, hao ndo majini waliotangulia. Wasome kina Ifritu minal jinni zama za Nabii Allah Suleiman, majasusi wa kijini, hao ndo majini waliotangulia. Kwa majini wenye nguvu na waliokuwa wema wapo mpaka sasa, up to now, mpaka sasa, na wanasali, wanavuta uradi, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu, hawafitiniki na tamaa, hawafitiniki, hawapo tayari kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mtume wetu ni ar-rasulu thaqalaini, mtume wa vizito viwili, majini pamoja na binadamu. Sasa we leo unadanganywa, we jini, utapewa njiwa, njiwa akufae nini wewe? Unadanganywa leo, unaingia kuitoa roho ya mtu, we ni kama nani we jini? Unamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anasema hivi, alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth wa takunu ljibalu kalahni lmanfush. Afu akasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya. Achana na hiyo. Wa amma man khaffat mawazinu, miongoni mwao wewe jini uliofanya dhulma. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye imekuwa hafifu mizani yake ya mema, imekuwa nzito mizani yake ya madhambi kwa kumwingia binadamu kichwani, imekuwa hafifu mizani yake kwa madhambi kumwingia binadamu tumboni, kumtia hasira, kumdai, kumsababisha mpaka aachane na mwenza wake. Fa ummuhu hawiya, mama yako atakuwa ni adhabu mbaya ya moto unaitwa hawiya. Kwa nini imathilishwe mama yako ni hawiya? Kwa sababu watu na majini asilia yao wanaanzia matumboni. Kwa hiyo kama ni binadamu anakuwa katika tumbo la mama yake, anakuwa kama yupo kwenye kidumu vile au kibuyu. Sasa Mwenyezi Mungu atatamathilisha ule moto, atakuchukua wewe jini, akutengenezee chuma cha shaba kiwe mfumo wa mimba ya mama yako alokuzaa mathalan. Halafu kile chuma unaingizwa katikati ya kile chuma, kinachomelewa juu kile chuma, hakuna kupumua. Halafu kinachukuliwa kinaingizwa katikati ya moto wa hawia, unaungua kwa mafuta yako. Na hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu, la yamutu fiha wala yahya sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Utakuwa hufi na hutokuwa hai, utakuwa taabani, hutokuwa juu wala chini. Ndio maana Allah asema hivi, kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itakufa. Wabora ni malaika, na nyinyi majini malaika hamwawezi, mnaogopa. Jini alimkimbia Jibril katika vita vya Badr baada ya kuwaahidi Makuraishi kwamba nitakusaidieni kupambana na Waislamu. Walivyoona inni mumiddukum bi alfi minal malaikati murdifin, kutelemka kwa kundi la malaika 1000, wa mwanzo kukimbia ni jini, kwa sababu hata dharma moja ya malaika hawezi kuishika. Malaika wamebeba marungu, hilo rungu binadamu na majini kama tutaamua kulibeba hata kulitikisa hatuwezi. Hilo rungu linamsubiri jini mkorofi.
Anasema Mtume, jini mkorofi, binadamu mkorofi, atakapoulizwa kwa maasia yake, marabbuka, mola wako ni nani? Atapigwa na mitraka, nyundo, lau dhuriba bihi ljabal lasara turaba, lingepigiwa jabali kama mlima Uhudi, lingepigiwa jabali kama mountain Kilimanjaro, hilo jabali lingekuwa mchanga. Ndio pale Allah anasema hata baadhi ya mawe yana unafuu kwa sababu yana hofu ya Allah. Angalia Mtume anasema Jabal Uhudi nuhibbunahu wa yuhibbunana. Mlima Uhudi wenyewe umesalimu amri, Waislamu wanapigwa, unatingishika mlima Uhudi. Mtume anasema uthbutu ya jabal, uthbutu ya Uhudi, tulia Uhudi, mlima huu tutaukuta peponi, jiwe hili na kilomita zake litaingia peponi, we jini utakaangwa. Kwa hiyo malaika na nguvu zao walivyosikia kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itakufa, wakasema lasna nufus nahnu arwahu sama, sisi hatufi, sisi si nafsi, sisi ni roho zinaishi mbinguni. Mwenyezi Mungu asema kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilichokuwepo katika mgongo wa ardhi kitatoweka. Wao wakasema sisi hatutotoweka, nahnu sukanu samaa, sisi tunaishi mbinguni sisi. Mwenyezi Mungu asema kulli shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitatoweka mbinguni na ardhini. Malaika na ubora wao, kharu sajidin, wote wakasujudu wakasema nahnu min ashya, ikiwa kila kitu kitateketea na sisi min ashya, na sisi tutateketea, tutarudi kwa Mola wetu. Wakawa malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika wakawa na sifa, hamwasi Allah katika amri zake na wanayafanya yale ambayo Allah amewaamrisha. Wao ni maamurine, wanamtaja Allah, yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun, atasbihu indahum katanafusu indana. Kwa hiyo malaika ni viumbe watukufu, ni viumbe wabora kabisa. Ndio Allah sema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinn, tumeuandaa moto mkubwa jahannama kwa sababu ya majini wakorofi na binadamu wakorofi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hawatambui kwa nyoyo hizo wakiambiwa. Wala hum adhanun la yasmauna biha, wana masikio hawasikii kwa masikio hayo. Wala hum ayunin la yubsiruna biha, na wana macho hawaoni kwa macho hayo. Ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun, wao ni kama wanyama, tena ni zaidi kuliko wanyama, hata wanyama wana nafuu, na hao ndo walioghafilika. Kwa hiyo kila nafsi itakufa. Wa innama tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, na mtapewa mafao yenu, mtapewa malipo yenu siku ya Kiyama. Yeye Allah akasema faman zuhziha anin nar, hii lafdhu man yustamal lidhawil luqul, akatumia lafdhu man, inaingia kwa mwenye akili. We jini una akili, unahisi zuri na baya, ndio maana umepelekewa sheria na Allah atakutia mkononi kwa sababu ya dhulma unaoifanya. Inna dhulma la dhulmatun yawma alqiyama, dhulma ni giza siku ya Kiyama. Inna dhulma la yadum fa indama damara, dhulma haidumu, ikidumu inadidimia. Na huu ni wakati sasa wewe wa sakarati mauti, kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema faman zuhziha anin nar, atakayeponea chupu chupu na moto wa Mwenyezi Mungu uliokuwa mkali, akaingizwa udkhila aljannata faqad faz, na akaingizwa peponi, huyu amefanikiwa kweli kweli. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haja maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Miaka 100 ni juzi tulikuwa hatupo, na miaka 100 itakayokuja tutake tusitake tutakuwa hatupo. Lakini hapa kaburini miaka 500, miaka 20, haya maisha ya dunia, we jini mkorofi, we jini kiburi. Nataka nikuambie kitu kimoja, alopata katika haya maisha hajapata, na alokosa hajakosa, ila alopata baada ya kufa huyu kapata kweli, na alokosa kama wewe fungu la kukosa, atakayekosa baada ya kufa, hiyo ndo hasara ya milele. Kwa hiyo kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kimedhibitiwa kwa kuandikwa na Mwenyezi Mungu atatutia mkononi. Kwa nini unatoa mimba zake? Kwa nini unakubali kutumwa na wachawi? Kwa nini humhofu Allah? Wewe unajeuri mbele ya Allah? Unamjua Allah ukubwa wake?
Angalia kiumbe jua tu, hichi kiumbe jua, hii dunia inaingia mara tano na hakimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hichi ni kiumbe kidogo katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nasema kwa haraka sana, ewe jini, na kusomea aya za kukupa athari. Aya mbaya ni kuunguze, ni kuoneshe uzito wa maneno ya Allah, kisha baada ya hapo uende zako. Hakuna muda wa kubembelezwa tena. Utakachopewa fursa ni kusilimu, na ukishasilimu usisilimu wewe tu, na hao wenzio walioingia huo mwili uwatoe kwa nguvu sana, uwatoe kwa hali ya juu kabisa. Ukiwekewa vikwazo, jitafute, jisomee mwenyewe Ayatu Kursi. Naomba nikuunguze, naomba utoke katika nafsi yake, na wewe mwenye kusikiliza kaseti hii nikupe zawadi ya kukutibia kwa muda mchache, utajifili vizuri kabisa. Leo sina khitabu na majini, sina haja ya kukuuliza jina lako, rangi yako, nataka tu kidogo, kama tumbo ndo linasumbua, vitu vinakimbia, kamata sehemu ya tumbo na mgongoni, mtafute mtu akushikie mkono. Naomba utie nia ya mauaji. Ibn Taymiyyah ametukataza kuua majini, lakini tia nia Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani hii maneno mazito ya kuashiria uchawi na kufukuza majini wabaya, na kuomba jini wangu msilimishe akatende kheri na aniachie nibaki kama nilivyo. Lakini akiwa king'ang'anizi, muulie mbali, na ukimuulia mbali usimsamehe na adhabu yake moja kwa moja mpeleke motoni, na siku ya Kiyama usimamishe katika mahakama yako, nitafute haki yangu, na usimsamehe jini mkorofi, jini kafiri asoelewa alokutesa miaka kadhaa. Kwa maneno haya nitakayosoma hivi sasa, kama hajatoka usimsamehe, na mimi simsamehe. Siku ya Kiyama takutana na wewe. Si unaona mjanja? Inshallah takutana na wewe siku ya Kiyama. Kwa nini unafanya hivi? Kwa baraka ya kilemba ambao wanavaa mitume, kikipepea kilemba mashetani anaona ni mapanga 70. Kwa baraka ya kanzu vazi za Mtume Muhammad na mitume wote, na mualuma ndani yake, na bakora aloshika Nabii Allah Saleh, na bakora aloshika Nabii Allah Muhammad, na bakora aloshika Nabii Allah Adam, na bakora aloshika Nabii Allah Saleh na Musa na wengine wote kabisa. Nafikiri sunna zimetimia kabisa. Na leo ni siku kubwa, ni siku ya Ijumaa. Ewe shetani uliolaaniwa wewe, ewe shetani adui wa mwanadamu wewe, ewe shetani ulioshindwa kujua wajibu wako ni nini wewe, ewe shetani, natiania kwa mafuta makali yalosomewa niyapake katika bakora yangu hii, halafu vile vile nikuashirie upate kuangamia, kwa sababu wewe hutaki tena ihsan. Ashazunguka sana kwa walimu wengi, unamtesa, akiamka mara amepigwa chale. Ewe shetani, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala hii harufu akunusishe na upate athari mbaya biidhnillahi alkarim, biidhnillahi alkarim, ya rabbi ya arhamar rahimin. Mafuta mazuri yenye kunukia, hata hapa nilipo shetani mkorofi hawezi kusogea. Ewe Mwenyezi Mungu bariki kisomo hiki. Ewe Mwenyezi Mungu teketeza mashetani hawa. Naomba sasa nianze kukufanyia dua. Ewe shetani uliokuwa mkorofi, Mwenyezi Mungu una adhabu nyingi sana. Katika adhabu zako wewe una maaskari wengi. Naomba ulete upepo mkali, umpokonye jini huyu, uende ukampasue katika mawe makubwa, au ulete radi imuunguze imteketeze jini huyu ya Arhamar Rahimin, au mlete malakul mauti aitoe roho yake kwa ubabe mkubwa jini huyu asiosikia. Ya Arhamar Rahimin, huu ni wakati saatu sufur, huu ni muda umekwisha sasa wa kutokomeza viumbe vibaya kama hivi. Naanza ya Arhamar Rahimin, naanza na da'wati tama, naanza na kufanya adhana ambayo adhana hii haijawahi kuadhiniwa pahala isipokuwa kama ni moto utazima. Haijawahi kuadhiniwa pahala isipokuwa mashetani hukimbia wakiwa wadhalilifu, wakiwa wanatoa hewa chafu, huenda kujificha baharini kwa sababu ndio maskani yao. Kwa nini leo mmekuja katika mwili? Sikiliza maneno ya Allah. Naomba nianze na kutakdimisha ukubwa wa Allah, quwwatu rabbaniya, azmatuhu wa jabariyatuhu ta'ummu fi sab'i samawati wal ardi mithlahun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun. Fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'maluna faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Wa ulqiya as-saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wa ulqiya as-saharatu sajidin. Wa ulqiya as-saharatu sajidin. Weka cha kutapikia kwa sababu hapo hiyo aya hiyo inabatilisha sihiri. Wa ulqiya as-saharatu sajidin. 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 A'udhu billahi minash shaitani rrajim. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطله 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 إن الله سيبطله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Umeyataka mwenyewe, umeyataka mwenyewe. Nilikuambia tokea mwanzo uondoke, ukawa mbishi. Sasa hayo niliyoyafanya nimeyafanya kwa maksudi, kwa sababu kila nabii alijaliwa adui yake ni shetani. Siongezi, imetosheleza. Nikome hapa katika kaseti hii. Ndugu yangu mtizamaji, pole na wewe kwa kutingishwa tingishwa. Uniombee dua kwa kumtingisha maluni huyu, na Mwenyezi Mungu aongoe majini wao pamoja na sisi. Ama yule ambaye ametoka lakini alitumwa ili asidhurike, asome Ayatu Kursi. Na wewe binadamu soma Qul a'udhu birabbin nasi na Qul a'udhu birabbil falaq, inshallah hatorejea tena. Yule ambaye ana majini wengi hawakufanya safari wote, wamefanya wachache. Sasa hao walobakia inshallah ikome kwa leo. Unaweza ukarudia ukasikiliza tena kaseti yetu hii, lakini pia tunakushauri tena ushauri mkubwa kabisa, fanya safari popote ulipo, wasiliana nasi, njoo nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu unapaswa pia kutumia dawa, kwa sababu wale mashetani japo wameondoka, lakini wameacha athari katika mwili. Washaua mayai yako ya uzazi, washaua spamzi zako, washakuharibu akili yako, washaumiza mgongo wako, wameacha maradhi, wamekupandikizia maradhi ya figo, wamekupandikizia maradhi ya UTI, wamekupandikizia maradhi ya ukimwi. Sasa hivi vitu lazima vibatilishwe. Wewe unatakiwa utumie dawa aina 8. Dawa ya mwanzo ni dawa ya kunywa, inaitwa Sihiri ya Shqi Powder. Dawa ya pili ni ya kujifukiza kwenye moto, inaitwa Ibtalu Sihir, kwa ajili ya kuondosha hayo mambo ya sihiri. Lakini dawa ya tatu ni ya kujifukiza kwenye maji, Wameshakutia nuksi, unaonekana kama mtu mwenye kinyesi everywhere. Kwa hiyo pia hii inakupasa upate kuitumia. Lakini pia mafuta haya makali ambayo yamewasisimua mashetani ni lazima uyapate, alimradi usiku kulala katika hali ya kurelaksi bila vitisho na kadhalika. Kwa yule ambaye hedhi yake haikomi, ni muhimu apate vidonge hivi vya mashetani, ni muhimu sana. Hivi vidonge pia vinashirikiana katika hizo dozi pamoja na dawa hii kwa kutuliza akili na kuondosha wasiwasi na hofu ya kufa. Dawa ya mwisho ni vidonge ambavyo vinatoa sumu mwilini, hasatan vinabatilisha uchawi na hasadi, pamoja na wale ambao wamewekewa mizigo mikubwa ya mashetani katika miili wao watumie hizi dawa. Kinga ya nyumba ni muhimu. Nyumba zinatishiwa amani, kila saa tunasikia vishindo, basi dawa ya kinga ya nyumba pamoja na adhkari hii hapa. Wasiliana na sisi kwa ajili ya kuja kufanya tiba kwa urefu zaidi, lakini otherwise pia vivyo hivyo kwa ajili ya kupata ruqya hata kwa online tutakusaidia biidhnillah, hakuna shida, hakuna tabu. Lakini sambamba na hilo biidhnillahi alkarim, angalia namba zetu ambazo zinapita, tuwasiliane kwa ushauri na maelekezo zaidi insha Allahu khair. Karibuni sana, mtapata nafuu hata uko mbali, tutamtibu huyo shetani na ataondoka. Lakini hizi dawa unazoziona mbele yako hizi ukishazipata, alafu tukafanyia visomo vya mbali, tukakufundisha kuondosha namna ya hasadi, biidhnillahi alkarim utakuwa mzima. Hapa patoshe. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.